Kishindo Kumbe familia.
Cha wakoma.
Kishindo cha Wakomoro kiliwakimbiza Washami.
Cha wakoma.
Kishindo cha Wakomoro kiliwakimbiza Washami.
Mungu, Mungu
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
ni nani?
Tazama u mzuri mpenzi wangu, macho yako ni kama hua. I love you. Mwa mpenzi wangu.
Mpenzi wako
Ndiyo, kwani hujasoma wimbo ulio bora 1:15?
kaka, hujasoma Kutoka 20:17 imeandikwa usitamani mwanamke asiye mke wako. Sasa kwa nini unanitamani na mimi sio mke wako?
Mpendwa, Mwanzo 2 mstari wa 18 inasema Mungu akamfanyia Adamu msaidizi. Kwa hiyo kila mwanaume hapa duniani ana msaidizi wake. Kwa mimi msaidizi wangu ni wewe hapo. Kwa unipe moyo wako nikutunzie, uenjoy maisha mama.
Nikupe moyo wangu? Hujasoma Mithali 4:23 imeandikwa linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Sasa kwa nini nikupe moyo wangu wewe kijana na hata sikujui?
Mpendwa, umepewa bure, toa bure. Haya siyo maneno yangu mpendwa, ni Mathayo 10 mstari wa 8. Biblia Takatifu inatuagiza tupeane. Nipe mama, nipe.
Yesu wangu. Sasa naamini yale maandiko yaliyoandikwa kwenye Hosea 4 mstari wa 6 yanayosema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mpendwa, huo mstari unaotumia vibaya sana. Huo mstari haukuandika kwa ajili ya kuheshimisha zinaa. Huo mstari umeandikwa kwa ajili ya manabii wasiwachaji watu wa Mungu hela wakiwa wanatoa huduma ya Mungu.
Mpendwa, umesahau kitabu cha Mwanzo 2:24. Mungu mwenyewe ametuamuru na kusema mwanamke ataungana na mwanaume nao watakuwa mwili mmoja. Mwili mmoja. Kwa nini tusiwe mwili mmoja mimi na wewe? Look how I'm looking like. Mpendwa, nipokee, nifanye niwe wako mpendwa.
Mpendwa, Mhubiri 3:1 inasema kila jambo na wakati wake.
Safi. Safi. Mimi na wewe ni vijana na huu ni wakati wetu wa kufanya mapenzi mama. Let's do this. Let's enjoy this beautiful moment.
Kipindi cha ujana sio kipindi cha kufanya ngono. Kipindi cha ujana ni kipindi cha kumtumikia Mungu wako. Kwani hujasoma kwenye Mhubiri 12 mstari wa kwanza imeandikwa kumbuke au mtumikie muumba wako siku za ujana wako.
Sasa mpendwa, mimi kama nakupenda nifanyeje yani? Nifanyeje? Au hamtaki mimi nioe? Nifanyeje mpendwa?
Mpendwa, ni lazima ufuate utaratibu.
Hayo mambo ya kufuata utaratibu yanachukua muda. Umeona? Ndio maana mimi nilitaka huku tuna hata tunaonjana, unajua ile kidogo.
Mpendwa, nimeamini kabisa kwamba unipendi. Hujasoma yale maandiko yaliyoandikwa kwenye Wakorintho 13:4, upendo huvumilia, upendo haujivuni, upendo ni mwema, upendo haufanyi mabaya. Nimeamini wewe mpendwa unapenda sana kufanya mambo mabaya. Kwa heri.
Mpendwa, mpendwa dada.